Sawa, hii hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawaida. Kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote za kiburudani. Mpe mwanao signal right now, Face we on, information update exclusive. Hapa ndo mahala pake. So slow down, stay with her. E bana, leo nimesogea kwenye mziki wa Singeli. Nimekutana na mshikaji wetu ambaye anafahamika kama Kinata MC. Kulikuwa kuna story juzi kati zilikuwa zina trend kuhusiana na Kigogo. Design kama Kigogo anawataki kiasi fulani hivi, lakini pia kuna mastori mobu kupitia Face right now kutoka kwenye mziki wa Singeli. Bwana, nikwambie tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Face Media TZ. Gonga hii hapo notification, then iwe nakupa info zote ambazo ni story mpya kama kaa, au sio bwana? Huyu hapa Kinata MC. Mzee, inakuwaje?
Kama mzee wangu inakuaje?
Shwari, bless.
Ah, bless, yes.
Mbona design kama haujiamini, inakuwaje hii?
Ah?
Kama hujiamini fulani.
Yaani sijiamini vipi yani?
Yaani kama umekuwa moto unakata.
Hamna, mimi ni cool boy. Mimi ujue tunavyoanza kuzungumza I'm one of man less like a cool boy. Yeah, cool boy.
Bwana, ni kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa sasa hivi, na umekuja na staili yako ya kuweka mistari ya Kiingereza kwenye ngoma zako. Sasa watu wana define kwamba huyu mchizi inawezekana kasoma Mamtoni au ni aje ni aje.
Yeah, of course. Kuja na staili ya kuweka maneno ya Kiingereza kwenye nyimbo zangu, hii ni among of style ambazo kwanza sikuwaza kama ingekuja kwa kitu kikubwa kama ambavyo kimenifanya mpaka ujue ndo muziki ambao ile style ndio imenifanya mpaka imenitoa direct, yani kutoka ambapo kuna level nilikuwa kwa imeni move up from one place to another place. Ile style inaitwa Singlish. Singlish, yani unachanganya Kiingereza na Kiswahili katika kuimba singeli. Hii inaitwa Singlish. Na ile sio kwamba labda mimi nimesoma Mamtoni, nimesoma hizi shule za kawaida, nimepata elimu ya kawaida, nimefika form 4 safi. Nikaenda chuo kwenye mambo mengine safi. Kwa hiyo kidogo na intelligence na English language in case of top up, unajua tunajitop up siku.
Bwana, noma sana. Bwana, umesoma, umemaliza form 4, na kuna vyuo ambavyo umepiga pia umesema. Una professional gani tofauti na mziki?
Ya, mi namshukuru Mungu, achilia mbali ya muziki, pia mimi ni accountant, kwa maana nilisoma masuala ya uhasibu. Kwa hapo unapoweza niweza nika storekeeper, nika keeping good same time, unajua ile ya kwa hiyo naweza nika storekeeper, lakini pia ni accountant kidogo, economizer, mchumi fulani, lakini pia mimi ni entrepreneur. Yeah. Kwa hiyo mimi ni mjasiriamali hatari.
Noma sana. Bwana, English ila kuna wadau wanazungumza kwamba wewe huyo English yake design mbona kama anauma sana maneno ya kuungaunga hiyo, tumwambie aongee kama dakika 10 hivi tunamkataa. Hii ikoje? Name clear.
Hii ujue kuna kitu kimoja labda niwaambie washabiki na Watanzania, ujue English not my language, Kiswahili my language, lakini katika international language ni Kiingereza, kwa sababu huwezi ukaenda different country ukafika pa wewe, ah bwana, mimi nasema umesikia, hamna atakaye kuelewa other favor party, ingawa kuna watu wataelewa labda kama kwa mataifa mengine ambao wanaelewa Kiswahili. Kwa hiyo tunaweka kwamba ni lugha ya biashara, sio? Unanielewa bro?
Hata tusipoijua sana so issue yani.
Sio issue, lakini bado in case of business inaweza kuitumia. Yani kikubwa jua kuitumia kwenye biashara, kwa sababu Kiingereza sio unatumia tumia tu, bado unajua kuongea. Ina principle Kiingereza, na ndio maana hata Kiswahili kina principle. Ndio unakuta shuleni masomo watu mnasoma tangu mko darasa la kwanza mpaka unafika form 4 unasoma somo la Kiingereza na Kiswahili. Kwa nini Kiswahili liwepo somo wakati Kiswahili tunaongea wenyewe? Kwa hiyo kuna watu utaalamu. Kwa hata Kiingereza si ukaenda society ile uongee niongee nini na nufaisha nani? A lot of things, if you want to ask me any question in English, I'm going to answer you. That's a good.
Noma sana.
Tunatumia Kiingereza kwenye biashara.
So mporojo.
Hatari.
Bwana, tuzungumzie kidogo game yako. Bwana, ulikuja na ngoma zako ambazo actually zimeenda, lakini ukapata collab na Ibra kutokea Konde Gang. Ibra alikuwa dress mwenyewe au wewe ulisikia mdundo ukaambiwa dogo nimwacha mimi ni stand hapo afu inakuwaje na
Yeah, of course. Kuhusu Ibra yani nashukuru Mungu. Mimi ujue nimekuja kama jini. Ujue ile don't let me go kile kiclip baada ku trend. Mimi ile imetrend niko kwetu kusini. Nilikuwa Lindi. Kwa nimepiga simu niko Lindi, yani mpaka kuna media zinanipigia simu, "Ah, tunataka interview uko wapi?" Mimi naambia naishi Lindi, wananiambia, "Ah, mbona uko mbali hivyo?" Ile bado sijaja Dar, ndo kile kina trend kile kipande don't let me go sio Ni star kipindi kile, lakini sijawa kuna star kama hivi East Africa and Tanzania.
yani haujawa star.
Watu Tanzania wananijua na East Africa. Ila kipindi kile mimi nilikuwa nanijua kusini Mtwara sijui atipati Songea, lakini Tanzania maana ukizungumzia Dani Tanzania East Africa ilikuwa haitambui. Kwa kipindi kile ilikuwa ni star fulani, ila nilikuwa napiga show kwa sababu nilikuwa na nyimbo zangu kule hit. Na hiyo nimepigiwa simu niko Mtwara, nilikuwa kwenye show hadi pili.
Lakini star wa Lindi sasa.
That star Lindi sasa. Kuna ule star kwamba ile unatoka kabisa. Kwa baada ya Don't Let Me Go kupata pa, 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 uongozi fulani unajua kina Kandolo Baba, kina Majizo, kina nani, baada ya kutia support nguvu kwa nilivyokuja da ile siku mimi nafika tu ile, maana nilikuja kama upepo. Nimefika ile siku sawa, nimefika tap, nimepokelewa jioni ile ile, nikachukuliwa napelekwa Konde Gang, ndo tukaenda kuipeleka kwenda kuifanya ile ngoma Don't Let Me Go.
Harmonize alivyokuona alisemaje?
Of course mimi nilipata changamoto mimi kipindi nimefika, brother alikuwa out of this country, but yeye ndo alibless kila kitu, yeye ndo alisema ngoma ifanywe hiyo, na yeye ndo akasema hiyo ngoma ishutiwe. Sijui unanielewa bro.
Kusoma?
Yeah.
Akasema iende.
Hii ngoma ishutiwe iende. Kwa hiyo kukutana na Ibra ilikuwa sio kwa uwezo wangu mimi, ingawa ndo kutokana na kipaji nacho kimechangia, ila kuna watu ambao walileta power in order to connect. Unajua ya walipush, kulikuwa na connector, kwa hiyo ikawa simple like that.
Aliipush. Bwana noma sana. Iliwakosti bei gani kukupa mtonyo ili kuingia kwenye verse yao au ngoma ya Ibra? Unajua Konde Gang ni lebo kubwa na wana hela. Lazima wakupoze.
Of course ile idea ni yangu na lengo la kwenda kufanya ile idea na Ibra ama kwa kunipokea kufanya ile ngoma ni mimi nilikuwa natafuta top hapo. Yaani natafuta top hapo, unajua sababu ilikuwa Tanzania inijui na huwezi amini ndio ngoma pekee ambayo imenitambulisha mimi Tanzania, lakini kupitia kuifanya na Ibra kwa maana idea kali na uimbaji mkali na kila kitu kimegalamiwa vizuri. Kwa hiyo ukizungumzia payment kwamba Konde to pay me that's no, ile wanasema not requirement, yani haijakaa sawa kwa sababu mimi ndo nataka kukua kibiashara.
Oh, sio issue.
Kibiashara yani issue pesa sio issue kwa sababu mtaji wa binadamu ni umaarufu. Moja ya mtaji ambayo nimesoma katika business plan, umaarufu pia ni mtaji.
Brand.
Yeah, kwa hiyo unajua ukipata ukubwa kama hivi Don't Let Me Go imeenda, mimi sasa hivi hamna sehemu ambako naenda kupiga show mtu asinijue au asiitike na of course yani.
Pesa kuja. Unaweza kuimba.
Don't let me go. If my baby you love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down, my baby you breaking me down, sweet you breaking me down, my baby you breaking me down forever.
Tuishie hapo hapo.
Hatari.
Tatua.
Chafya kidogo.
Hii chafi inatoka wapi? Ndio sasa hivi.
Hii sio sasa hivi. Yaani mimi ndo katika intro yangu intro yangu ndo inakamilika hivyo. Achi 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 achi.
Saini.
Talent KINATA MC. Ah! Intro ndio imefunga hiyo.
Bwana noma sana. Bwana mimi na enjoy sana kwa sababu design kama ni msanii fulani hivi ambaye yani uko faster, yani jinsi unavyoimba hata maneno jinsi yanavyokuja ya Kiingereza, unajua kutoka kwenye singeli kuleta maneno kwa ya Kiingereza sio jambo dogo mzee wangu.
Of course, yeah.
Au wewe unaona ni rahisi?
Of course, yeah. Yani yeah, ni kitu fulani ambacho ni tunasema different things.
Kina ugumu.
Yani ni tuno kama anavyopata mtu mwingine. Unajua hii ni tuno. Wewe unajua kwa Master of Ceremony au presenter hivi unanifanya mimi mahojiano, kuna mtu hapa hawezi. Yani kushika tu mic, hey, mimi mic jamani. Kwa hiyo ni tunu ambayo Mungu amekupa, na hii tunu Mungu anipa kwamba wewe kijana, hebu go in case of game changer. Unajua mimi nimekuja kama game changer, nimechange kidogo ya single.
Umeiswitch
Yeah, kwa hiyo international, kwa hiyo ile kuna vitu tunataka hivyo ile hatari sana.
international. Watu ukisikia wanasema kwamba haya mziki wa singeli sio mziki wa maana sana. Kwa nini jamaa kashakuwa mzuri kwenye singeli asihamie tu kwenye bongo flavor then ikaenda kwa staili hiyo? Inakukata kiasi gani kuona watu wanaona kama wanauza wanauchukulia poa mziki wa singeli?
Yeah, of course mimi ukichukulia kitu ambacho kinanifanya naumia, maana ndio part of my life. Nilikotoka nyumbani huko Singeli ndio imenifanya niwe hapa. Kwa hiyo hapo unapoona kuna lingi la familia liko nyuma, mimi kwamba sasa kefaza ile ndio anatoa misaada bwana
Tegemea.
kupitia yeye, mimi hapa ndo na control kwa Allah, ndo anatoa riziki kwenye familia wao. Kwa lengo gani? Kwa mfano hapo kwa Singeli, kwa nini unasema kwa Bongo Flava? Sawa, inawezekana, lakini naweza nikaimba Bongo Flava nikaimba Singeli pia, kwa sababu hakuna limitation katika kuimba. Yaani unaweza ukaimba muziki yote, kikubwa onyesha tu you have a talent to do it, usifanye maskhara. Ila Bongo Flava Wewe tu waaminisha mashabiki kwamba mimi nina kitu, lakini ukisema uponde mziki wa singeli kwa kutoa kashfa, mimi nakuona snitch.
Meyushi.
Unazingua.
Noma sana. Zungumzia game ya Singeli kidogo. Muziki wa Singeli bwana sasa hivi unaenda sana. Na juzi kati kulikuwa kuna mchakato muziki wa Singeli utengenezewe mdundo ili iwe kama saini ya muziki wa Tanzania. Wewe ulijisikiaje na hii kwako unaizungumziaje?
Yeah, of course hii ni mzuri. Unajua kuna vitu vingine of course kitu ambacho tunachotaka sisi tuone mziki unatopo hapo. Sio, unanielewa mzee wa kazi? Mziki unatopo hapo kwa maana gani? Kama mtu ana idea mzuri anasema kwamba hii kitu katika mziki huu ita sound mzuri, sababu sisi tunatengeneza mziki uende international na uwe yani tuwe uwe mziki ambao acceptable, not unquepecable. Unajua uwe mziki ambao usi kwa kama pia tuweka kitu ndo tunarudi kwangu mimi nimekuja na idea Kiingereza, sawa, wananchi wamepokea. Kwa nini? Imeleta different taste in our music, sababu ukizungumzia singeli like a traditional music from Tanzania, yani kama mziki wa asili wa Tanzania. Sasa kama unataka kutengeneza vitu fulani, that's a good things kwa engo unajua bila kuharibu mziki wetu, bila kujua kuna mazingira ngoma ikinani sana kuja siku inakuja kupasuka mwa Makondo anasema chino chikanoa nkochema kusoboja vanje kusema kuyeja.
Ndo maana yake
Kitu kidogo lazima kufaidi, wengine watoto wanasema kuonja onja.
onje waonje, wafaidi wafaidi.
Hatari sana.
Bwana, noma sana. Tuzungumzie muziki jinsi unavoenda. Wasanii wa Singeli bwana, kuna story nyingi sana. Anataka awe top kwa maana ya namba 1 za kupigana misumari pia. Kwa ikoje? Kuna changamoto hizo zishe kukukuta na ushe kusikia kwamba kuna mtu anakufanyia mambo fulani ili udrop kwenye game?
Kiuchawi kumwogopa Mungu, hiyo ni vitu ambavyo anaoni havionekani. Kwa hiyo unaweza ukafeel kwamba mimi si feel narogwa. Bora ni feel naloga na maisha yangu kuliko kufeel unalogwa, utalogwa mpaka unakufa. Ndio kila kitu unachofanya, wanangu mimi nalogwa. Kumbe zako hazina msingi, hauna maarifa, tafuta njia sahihi. Nalogwa, kuloge nani mzee? Una njaa, una hela. Pambana na maisha.
Piga kazi.
Kuna vitu fulani hivi kwa kuamini ingawa vinaleta shida, lakini in case of top up msanii hiyo tunapambania na kise kama hivi kutopendana, unajua kabisa ni sio labda Sholo kacheka naye au Dula au sijui Meja unanila, unajua kabisa kwamba yaani unajua kabisa mtu fulani nimekutana naye cheka naye, Yaani tunacheka unajua ile usoni tu, ila
Tuharibie.
tunaishi nao. Yaani we mzee, mimi kuwa hapa jua, yani lazima kuna watu wamekunja, kwa sababu kama nimekuja kuibia ugali wao, sababu na mimi sasa hivi katika nafasi ambazo wao walikuwa wanaitwa na mimi naitwa, kwa kuna kitu lazima katika maisha ndio iko hivyo yani.
Badilike.
Yaani wewe kubali, yani mimi nakwambia serious bro. Ingawa tunaona mimi lazima kuna watu wakunje, kwa sababu limekuja na kuna watu labda walijua mimi nitakuwa hapa kesho, kesho kutwa. Mungu amebless watu wanaendelea kukamwana nao na watu wanajua kumbe ana kitu.
Na wakamua.
Ndio wazungu wanakuambia you have something you'll get far, yani una kitu utafika mbali.
Lazima uende far.
Tayari sana.
Bwana, tuzungumzie hapo hapo. Kuna wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa pia sasa hivi kama umetaja kina Meja Kunta, wakina Dulla Makabila, wakina Sholo Mwamba. Unahisi atusumbua kwenye hii game, ngoja nijaribu kumpushi cha
Mimi katika wasanii ambao nasema ni wawaze Tanzania, mimi nawaza wasanii wote nikiwa na mimi mwenyewe pia najiwazia, kwa sababu siwezi kusema eti ni mnamwaza fulani na fulani. Kila msanii ujue na maana unaimba kama ng'ombe. Kuna watu hata mwenye panga mimi namwaza kila msanii, nani atakuja na iti akasumbua, sababu si hamna neno anasumbua kwangu mimi. Yeah, of course, yani useme kwamba fulani mimi ananisumbua, hakuna ananisumbua zaidi ya Allah tu basi. Na anatupa riziki na anatupa stress. Ila binadamu hivi, sababu mchawi iti tulikija na iti wewe nani mimi nakubabua. Yule ndo kama ilivyokuja DOLEMIGO. Unaona watoto vijana zangu mafua tu. Ndo takiwa vile.
afya nyingi
Chafia nyingi.
napita.
Mzee.
Bwana, unahisi hivi wewe ni msanii namba 1 kwenye swala zima la muziki wa Singeli?
Mimi sijipi namba. Unajua mimi mambo ya kusema sijui mara nijiite mfalme, mara sijui utake kunipa namba.
Mimi najua mwenyewe position iliyokuwepo yani. Na tutakwenda kwamba Watanzania wenyewe ama dunia ndio inasema kwamba that's a top up my man. Kwa hiyo inaja uanzie eti mimi sitaki kukanyaga makaa bwana. Mimi naendelea kupambana, ila jina litatoka kwa mashabiki. Ndio wanatoa majina wao kwamba bwana huyo labda huyo tumuite ng'ombe, unajua ng'ombe ndio kubali. Na mimi ng'ombe kama wengine wanajiita tembo, wengine simba, chui, ng'ombe unajua ile. Kwa hiyo mimi nafikiri sitaki kujisema mwenyewe kwamba mimi ni one among of top up artist, no, but majibu yatatoka. Ngoja tuendelee kupiga kazi misumari, tumuombe Allah tu kazi zilizokuwa ndani zifumuke, mambo yanyoke, ndio la msingi hilo.
Bwana, story kubwa pia siku mbili tatu ni kuhusiana na mnyama Kigogo TID. Kwa anakaa kama anawashambulia kwa kiasi fulani hivi wewe Dula na nani, kwamba nyinyi design kama mna mieusho afu msanii mmoja tu ndo kai kwenda mamtoni ambaye ni Dulla Makabila, hao nyingine wote nyinyi mnazingua. Kigogo wewe unamwambia neno gani? Au unataka kumshauri nini kama legend pia kwenye muziki wa Bongo Flava?
Of course, mimi brother kwanza simvunjiage heshima, ila namwambia ukweli. Unajua brother, inawezekana labda bado upepo umeshapita, unajua haya maisha unajua. Unajua kunaweza kumfanya vitu vikubwa zamani afu vikipita ile unasemaje, umegoyoka, yani sehemu ambapo umekuwa haupo pale. Kuna mazingira sometimes kichwa chenyewe kinachoka na unakuwa una relate fulani ukiwa kwa kuna vijana, bwana vijana kuja kwa kasi, unaona kama wanakuvuruga akili, kumbe kila kitu ni wakati na nafasi.
Una retire
Yani wakati wako ukifika ndo kama kufa tu. Watu Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo kama brother. Kwa hiyo mimi cha kumshauri labda awe tu na karibu anapokuwa anazungumza, kwa sababu kama nilivyokuambia singeli ni mziki wa wana singeli, unatafuta riziki. Mimi ujue nilicomment pale kwenye ile anasema sijui come on bike zenu sijui wanatumia sana wasanii wa singeli. Mzee, yaani ndio kitu ambacho mimi kilinichanganya kwamba wasanii wa singeli tuna nini yani? Mbona wale hapana.
kwamba hamna issue.
Sasa ile mimi ilini pain, ingawa kuna naona wasanii wa singeli wenzangu wengi walikuwa kimya muda, nikajua labda wao kutokana na ufahamu wao labda wameipokeaje ile, unajua ila sometimes zile ndo zinaleta chachu, hata jamii inaona yes, kumbe wana singeli wako serious na singeli yao kwa sababu wanaipigania. Kama tunavyobana kuipeleka top up ili change mileage, watu wakatupata hela. Mtu unaitwa Tanzania singeli unalinga bwana milioni 10 na kuja kuimba. Unajua ndio kitu ambacho tunataka tukitengeneza, Allah tusimamie tufike huko. So unavyoongea brother, kama brother ametangulia kaimba sana nyimbo zake hiti zamani, sasa hivi anavyoongea maneno kama hiyo tumia sana sana single, labda in case of maskhara, lakini kuna maskhara yake, sio kama yale bwana. Sisi tunapambana, sio kwenye microphone ile, kwa sio utani bwana.
Sio kwenye microphone.
Sisi tunapambana muziki wa singeli ukae sawa ili tupate riziki. Brother anavyoongea vitu kama vile anakuwa anaongea ile anasema don't talk stupid things or stupid words. Hatari.
Bwana ulimpigia simu?
Hapana, sijampigia.
Hujamcheki. Ila namba yake una.
Ile namba yake ninayo.
Hujamcheki kumwambia brother, design mpunguza speed kidogo.
Sema baada ya tukio lile namba yake mimi nimefuta kwa na brother mwenyewe fresh tu. Tukutana tena kumuomba.
Mkikutana unamuomba.
Labda aliforget.
Mama MC nani yule kama kufahamu hivi. Ukikutana naye itakuwaje labda?
Kweli ajifanya wewe mtu wewe sio MC nani wewe sio MC nani wewe mara MC Mashuzi kaka mimi MC Mashuzi. Brother sema ile anafeli ile kana kama ile ananitafuta wala sijui nitawakanda ulingoni mzee.
Sio issue.
Huka wewe.
Vipi ukipoa pambano unaweza ukamtoa ukamnoka
Yaani ndo sasa na Mandonga na shauri nikaoneka.
mapema tu. Haichukui round.
Ali ujue nini kwa kumwogopa Mungu yule ni sawa brother, tutamheshimu kwa umri wake labda, ila kwa sasa hivi ukisema mimi damu changa ujue. Damu inachemka. Sijui unanielewa ninavyoongea damu. Mimi dakika moja nampiga ngumi 80 mzee. Sababu naamua tu watu weke mwezi wa ngapi wa 10, tupewe hata mwezi mmoja miwili ya tizi. Najua unatafuta pumzi mzuri. Ingawa mazoezi hapo, lakini kuna mazoezi kwamba nataka nikamuoneshe brother kwamba damu changa inachemka kiasi gani. Asije akasingizia mazoezi kidogo. Unampa miezi miwili.
Pewe muda.
Yani apewe muda na mimi mzee.
Unampoteza.
Ila brother at the end, ila ulingoni. Yaani tunaoneshana tu kwamba ile yani kuna vitu tuheshimiane tu ile kwamba dogo kwa umri lakini kwa ngumi simu yani vile na vinaleta heshima vile.
Undava yani. Hiyo pia nzuri.
Yayo mzuri yani. Unajua kama una labda utakuwa unahoji vizuri mwenzio unaona yule anahoji vizuri, lakini yani tuweke tu vitu fulani ambavyo kila mtu amheshimu mwenzie katika engo fulani, labda nyanja ya juu au nyanja ya chini, lakini katika namna gani?
Au sio imekaa? Respect usiki. Bwana, tumalizie kwa staili hii hapa. Una nini cha kuiambia labda serikali kwenye game ya music in general?
Of course mimi niseme niambie kitu kimoja serikali. Kwanza nishukuru serikali kwa sababu ndio inapambana sana. Wasanii sasa hivi tunashukuru kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuja vinakwenda ku top up music. Yaani muziki, yaani umekuja kukomaa Sasa hivi tunaona vijana wengi naona force kuja kwenye game kwa sababu ishakuwa ni ajira moja kubwa sana. Yaani ni kitu ambacho ni niseme muziki ni kiwanda ambacho kinaongoza kutoa ajira kwa sasa kwa Tanzania. Kwa hiyo serikali kwanza nipongeza, nishukuru kwa kuendelea kuipa support, lakini iendelee kuipa support kwa kuendelea kusimamia haki na misingi ya wasanii, tuendelee kupata fedha zetu.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Pige hela.
Maisha yaendelee. Yeah.
Bwana, kuhusiana na muziki wako, unaachia ngoma na watu wanazicheza na wanazipenda. Inakuchukua muda gani kuachia ngoma back to back, yani distance ya ngoma na ngoma?
Of course mi kwenye kuachia ngoma ni msanii mmoja ambaye nachelewaga sana, lakini nakuaga na malengo yangu na nakuwa na relate kwa sababu najua nini ambacho nafanya. Yeah, sitaki ile pa pa, kuna watu wana utaratibu huo, ila ni utaratibu. Huwezi ukasema anakosea mtu, hapana.
Ni mtu mwenyewe.
Mtu mwenyewe ana utaratibu wake na management yake. Kwa hiyo mimi utaratibu wangu na management yangu ni mtu ambaye naachia ngoma kwa kupoa kabisa kwa engo, kwa sababu nyimbo ya mwisho mkiniuliza sasa hivi nimeachia wavimbie sababu na kivimbio, wanunie sababu na kinunio, nimeachia mwezi wa 7 ile, sijui unanielewa, tarehe za fulani, lakini mpaka mwezi wa 8 sijaachia audio, sijaachia video. Kwa nini? Naenda na slogan ya target zangu mwenyewe ambazo napanga, kwa sababu naamini uharaka wangu na upole wangu wote ni majibu.
Tutegemee video kudrop lini?
Video do I say mimi sisemi lini, ila soon impossible. Kuna kitu kizito tunakwenda kukidondosha noma sana, soon impossible. Mungu atupe pumzi tu.
Na baada ya hapo tutegemee kila kitu kiko poa yani.
Yaani ujue kwa ujio ambao tunakuja sasa hivi ni watu fulani tunakuja tofauti kidogo. Sasa hivi kuna vitu yani Mungu anashukuru tunajipata ile, unajua ni kuna vitu unajipata kwa hata unavyokuaga unapanga vitu vyako na kuaga ile kichwa kimepoa. Kwa hiyo
Bwana, kuna jamaa anaandaa matamasha maybe sasa hivi anatuangalia, anajiuliza kwamba huyu jamaa MC Kinata nampata kwa bei gani kwenye show yangu? Inamkosti bei gani kuweza kukupata kwenye show yake?
yeah, of course. Sometimes inategemea, ujue mimi sina constant ya bei ambayo nimepanga maalum kwamba labda mimi ni milioni mbili, milioni mbili tu, inategemea na sehemu inayokuja kufanya show na tukio, kwa sababu matukio yako mbalimbali. Kwa hiyo labda mimi niseme kwa maelezo zaidi, mtu aende tu pale kwenye bio yangu ya Instagram anakuta namba. Ile namba ukipiga ile more instruction unaenda kupata shughuli yako ikoje, yani unaleta tu detail la shughuli fulani. Kwa hiyo tunapanga kutokana na kiwango cha shughuli na namna ambavyo
Kupa schedule mtajua mnalipana vipi. Haina da, yani kwamba ifahamiki. Kwa nini wasanii wengi mnapendaga kuweka dau lenu pembeni kidogo? Sio kama wasanii wa mbele, nakwambia bwana, kama Davido sasa hivi ukimhitaji bila milioni 700 hujampata.
yeah, hiyo inategemea na unajua engo na nafasi uliokuwepo ndio inasababisha hivyo, kwa sababu unaweza ukasema mimi bwana, kwa mimi engo yangu na level yangu niliyokuwepo naweza nikakomaa bei yangu labda hiyo nayo nasema top top milioni 1 labda 500,000 milioni 2, akaja mtu mwingine hiyo hela unataka top top ulioishia wewe labda ana sawa, lakini pia unaangalia na anakuita show yake ikoje, sio unanielewa? Kwa hiyo sometimes sasa inabidi uangalie pumzi kwamba mimi ni binadamu, muziki ndio unanifanya nipate risk. Kwa hiyo unaenda kwa kuangalia shughuli ikoje, hii hela ikoje. Kwa hiyo unafananisha, je, na kazi nitakayoifanya. Yaani kuna vitu vingine unaweza ukafanya usio unaathirika popote, na kuna vitu unaweza ukafanya ukawa unaathirika popote, ndio ilivyo. Kwa hiyo je, unaangalia hiki nikifanya haitoniathiri popote kwenye muziki wangu na nafasi yangu. You're gonna do something like this kwa kuangalia shughuli ikoje. Kwa hiyo kila kitu unapangilia, ni vitu fulani hivi kibiashara, lakini
Biashara, lakini wewe brand yako si unaijua tayari kwamba mimi brand yangu kubwa bila milioni 5 mzee, hiyo show siji.
yaani kuna simu hizo zikiingia unajua yes, hapa ndo nafunga hivi, ila kuna watu wengine wanakupigia simu unajua kabisa kwamba yeah of course, yani unaambiwa hapa nataka uje kwa tu appearance. Uje tu appearance kaka yetu, utaambia nipeni milioni 2 hiyo hiyo. Mtu anataka ukae tu appearance